Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, na leo kumbuka ni Agosti 7 mwaka 2023. Kutoka hapa NEC Online Studio na kuletea kipindi cha magazetini leo, ni mimi Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa moja kwa moja nikupeleke katika habari zilizojiri katika magazeti yetu hii leo na magazeti yaliyotufikia. Basi moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari kubwa zaidi inahusiana na Simba Day, ambapo wanasema Samia afurahi kibegi kuitangaza Tanzania, ahimiza uwekezaji michezo kukuza uchumi ajira. Habari picha ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akipungia mkono mashabiki, umati wa mashabiki wa Simba waliofurika katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale almaarufu Lupaso. Aomba pia aomba awe kinara kukabili TB. Ni habari hizo katika ukurasa wa mbele zilizopewa uzito wa juu kabisa hii leo gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine nasema mashuhuda wafunguka lori lililoanguka da. TIC yapunguza gharama wawekezaji wa ndani. Ni habari hizo zilizopewa uzito katika gazeti la Habari Leo. Lakini tukienda ukurasa maalum kwa ajili ya habari za michezo, gazeti Habari Leo, ukurasa ule wa nyuma wanasema Rais Samia nendeni mkatutuletee ushindi, amewataka Simba hivyo hapo jana. Lakini habari picha pia ukurasa huu wa nyuma ambao una habari moja tu, akionekana Rais Samia Suluhu Hassan akiwa katika picha ya pamoja na wachezaji na viongozi na benchi la ufundi la timu ya Simba. Picha ya kipekee kabisa hii, haijawahi kupata kutokea duniani kote. Gazeti Zanzibar Leo, gazeti Zanzibar Leo kutoka kule visiwani Zanzibar, wao habari kubwa wanasema Hemedi aipa kazi ya ushindi CCM vijijini. Zanzibar kuadhimisha siku ya vijana kimataifa, Fatma huyo. Wanasema msipeane kadi kupata huduma za NHIF. Ni habari hizo kutoka gazeti la Zanzibar Leo. Upande wa michezo gazeti Zanzibar Leo wao habari kubwa wanasema Dr. Samia aipa tano Simba. Haya ni habari hizo ambazo zimeandikwa huko. Simba Day ya tia fora ni habari zote zilizojiri katika magazeti ya leo. Chelsea ya nasa saini Disasi, ni habari za michezo gazeti Zanzibar Leo. Tukienda gazeti Uhuru, gazeti Uhuru nao habari kubwa iliyopamba gazeti hili mbele pale inasema Rais Samia anogesha shangwe Simba Day. Makamu wa pili Zanzibar ataka ushindi wa kishindo CCM. Majaliwa benki zitatue changamoto ya wakulima. Shule za udereva 160 zapigwa stop nchini. Ni shule gani hizo? Basi ukisoma gazeti hili la Uhuru utaweza kujua. Lakini habari picha nao kama ilivyokuwa Habari Leo, wao nao wanapamba gazeti lao hili na habari ya Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na kikosi cha timu ya Simba na habari picha zote ni za Simba pale mbele. Gazeti Uhuru upande wa michezo wao wanaandika unyama kama wote, ni habari hizo gazeti la Uhuru, na picha zilizotapakaa hapo zinaonyesha shangwe la Simba Day hapo jana. Lakini Azam FC yapania makubwa 2023-24, Arsenal yabeba ngao ya jamii. Haya, tayari Arsenal huko ameshabeba ngao ya jamii. Gazeti Nipashe, gazeti Nipashe habari kubwa wao wanaandika moto lori la mafuta watikisa Dar saa 2, dereva utingo waokolewa, bodaboda maduka yaungua, barabara yafungwa. Haya, habari hizo utazipata na habari picha wao ikionyesha moto ulikuwa unateketeza lori hilo la mafuta lililoanguka. Lakini habari nyingine ya picha pale ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa katika picha pamoja na wachezaji wa timu ya Simba na viongozi. Samia akoshwa kibegi Simba. Ni habari nyingine hizo ambazo zimepewa uzito katika habari gazeti la Nipashe. Hatima kesi ya mkataba DP World leo ndo hatima yake. Upande wa michezo gazeti Nipashe wao habari kubwa wanaandika Simba Day bab kubwa. Rais Samia aituma mataji kafu, akiahidi tena mamilioni. Onana ngoma waiongoza kuirarua Dynamos. Habari hizo katika gazeti la Nipashe michezo. Lakini anasema Gamondi ataka mabao ya Simba. Haya, mabao gani hayo?
Huenda aliyofungwa jana. Gazeti Majira, habari kubwa walioipa uzito wanasema waagizaji mafuta waishauri serikali, Zitto apangua asuka wasemaji wa kisekta. Amepangua hiyo. Ni kitu gani hicho? Basi utasema bodaboda awawa achunwa ngozi, hii ndoa jinsia moja yashtukiwa Ikungi. Hapo sasa habari za michezo, gazeti Majira wao habari kubwa wanasema Rais Samia akoshwa na kibegi cha Simba mlima Kilimanjaro. Ni habari hizo, lakini habari picha ikionekana pale Rais Samia Suluhu Hassan akionyesha ishara kwamba nataka kukaa hapo kwenye hiyo picha hapa moja mnaotaka tupige, nataka kukaa hapo katikati yenu. Haya, naonyesha hiyo. Gazeti Mwananchi, habari kubwa walioipa uzito wanasema familia yaibuka kumtetea JPM, lori la mafuta laungua, maduka ya shika moto. Ni habari hizo. Habari nyingine anasema Mtanzania atekwa nyara nchini Nigeria, jinsi mawakili wanavyochuana hukumu leo. Zitto apangua wasemaji wa kisekta. Ni habari katika gazeti la Mwananchi. Gazeti Mwana Sports ambalo ni makhsus au maalum kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Wao kubwa zaidi wanasema ni bab kubwa. Nini hiyo? Simba Day, bab kubwa. Haya, anasema kwa Mkapa yatapika, Onana awapa raha Simba, Luis Ngoma wafunika, Mkude agwa kwa makofi. Haya sasa Mkude kaondoka. Jana Simba wameweza kumchapa bingwa wa Zambia kwa bao 2-0. Haya, Skudu Aziz Ki, vita nzito Yanga. Ni vita ya nini? Basi kusoma Mwana Sports utaweza kupata habari hizo. Lakini habari picha pale zilipotokaa ni picha kuhusiana na Simba Day hapo jana. Namuona Ahmed Ali akiwa juu ya ngamia, kaingia kwa staili ya pekee yake kabisa. Haya ndo mambo ya Simba bwana. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi cha magazetini leo. Hadi wakati mwingine nikikuaga kutoka hapa NEC Online Studio. Na mimi Mroki Mroki. Kwa heri.